Inafahamika kwamba Yanga imetangaza rasmi kuachana na Saido Ntibazonkiza Antibiotic ambaye mkataba wake umemalizika wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo. Lakini sio huyo tu, lakini pia imefuta pia mpango wa kumsajili beki wa Uganda Mustafa Kizza, sababu kubwa ikitaja kwamba amekaa nje ya mechi za ushindani kwa muda mrefu. Lakini kocha Nasreddine Nabi amezungumzia hilo kwa kusema kwamba anataka beki mmoja matata sana ambaye atakuwa pia mwaga maji kule upande wa kushoto. Nabi ambaye ana uraia wa pacha wa Ubelgiji na Tunisia amezungumza na vyombo vya habari Mwanasport kuwa kikosi chake kuelekea mashindano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika wanahitaji kuwa imara zaidi ili kuepuka fedheha kama ya msimu uliopita. Amesema anahitaji beki wa maana kutoka kushoto ambaye atakuwa na sifa za kujua kuzuia na kupiga krosi kali zenye madhara, kwani kimataifa wanataka kuingia na miguu miwili miwili msimu huu. Amesema beki huyo atakuwa wa kigeni, atafurahia zaidi na ameshawapa viongozi wa usajili kazi, yeye pia yuko sokoni. Akili hiyo ya Nabi inakuja ikiwa zimepita siku 4 tangu waing'oe Simba kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Shirikisho, na sasa wakiwa na nafasi kubwa ya kwenda kubeba ligi kuu Tanzania bara. Yanga ikicheza mechi hiyo ya Simba ilizalisha krosi tatu pekee za upande wa kushoto, ambapo alicheza Kibwana Shomari ambaye hata hivyo aliumia dakika ya 60 ya mchezo huo kwa kugongana na Kibu Dennis wa Simba. Katika krosi hizo tatu Kibwana alipiga mbili huku moja akipiga Faridi Musa aliyeingia badala yake, nafasi ambayo mshambuliaji Heritier Makambo licha ya kuruka akiwa mwenyewe alishindwa kufunga. Yanga mara baada ya kuachana na Saido Ntibazonkiza siku chache tu baada ya kumuondoa kambini kwenye mechi dhidi ya Simba, licha ya kwamba hakufafanua chanzo ni nini, lakini miongoni mwa sababu ambayo inakuibia siri kwamba Saido Ntibazonkiza yeye alitaka aongezwe mkataba wa miaka miwili, lakini klabu ilitaka kumpa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa sababu ambayo imetajwa. Hivyo basi Kala TV iko tayari kukujulisha wewe taarifa mbalimbali za michezo na burudani kuhusiana na tetesi za usajili, lakini pia nini kitajili katika vilabu mbalimbali hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania, basi utafahamu. Mimi naitwa Lombano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.